Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari za muda huu mwanafamilia wa Limo Media. Nikukumbushe kusubscribe ili habari zetu zisiwe zinakupita. Habari iliyopo mezani mwangu leo ni kuhusiana na mbunge wa Arumeru Joshua Nassari kufutiwa ubunge huo na spika wa bunge Machi 14. Kama tunavyofahamu fika, kila sehemu iwe kazini au hata mashuleni kuna taratibu, sheria na adhabu yake. Mfano, unapokuwa hufiki mahali husika ambapo ni wajibu wako wewe kufika, iwe shuleni au kazini, mpaka kuvuka muda fulani ambao ni kikomo bila taarifa, basi taratibu husika hufuatwa juu yako. Hili ndilo lililodaiwa kuchukuliwa na spika wa bunge juu ya Joshua Nassari ambaye amedaiwa kutofika bungeni kwa muda fulani ambao kwa taratibu za bunge imedaiwa anakuwa amejitoa sifa ya ubunge. Lakini pia kwa upande wa Nassari, yeye anadai alitoa taarifa kwa njia ya barua pepe kwa spika kuwa ana udhuru ya kwamba anamuuguza mke wake nje ya nchi. Sasa baada ya kufutiwa ubunge wake, Joshua Nassari aliyekuwa mbunge wa Arumeru Mashariki kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, amesema ameshangaa uamuzi wa Spika Job Ndugai wa kumfutia ubunge wake, ambapo Machi 14, 2019 Spika Ndugai alitangaza uamuzi wa kumvua ubunge Nassari na kumwandikia barua mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi NEC, Jaji Semistocles Kaijage kumweleza kuwa jimbo hilo liko wazi na achukue hatua stahiki za kuitisha uchaguzi. Akizungumzia uamuzi huo, Nassari amekiri kutohudhuria vikao vitatu vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini amedai kuwa alimwandikia barua spika wa bunge kumweleza kuwa yuko nje ya nchi akimuuguza mkewe. Huu mkutano uliopita wa Januari 29, 2019 hadi Februari 9 nilikuwa nje ya nchi kumuuguza mke wangu. Alikuwa na matatizo ya uzazi na nilimjulisha spika kupitia barua niliyomtuma kwa barua pepe. Kwa mujibu wa chanzo chetu cha habari, Nassari alisema kuwa anashangaa uamuzi huo kwani hata kabla ya kuandika barua alizungumza na msaidizi wa spika Ndugai ambaye alimshauri kuandika barua hiyo. Nassari amekuwa mbunge wa kwanza kuchukuliwa hatua hiyo kutokana na sababu hizo, ambapo ofisi ya bunge imeeleza kuwa uamuzi huo umezingatia masharti ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 71 kifungu cha kwanza C, ambapo ibara hiyo inaeleza kuwa mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake cha ubunge ikiwa ataacha kuhudhuria vikao vya mikutano ya bunge mitatu mfululizo bila ruhusa ya spika. Mtazamaji wa Limoz, hilo ndilo lilotokea huko bungeni. Unaweza kuniachia komenti yako kwa chochote juu ya hili. Pia usikae mbali na Limoz ili kuendelea kupata habari nyingine. Hakikisha umesubscribe. Mimi naitwa Rehema Kavishe na hii ni Limo Media. Asante.